Hii Samia Cup imekuja kutake over. Na huenda ni kwa sababu inahusisha mastaa. My brother ALIKIBA, big shout out. Umetengeneza sehemu ambayo vijana wanaenda kukutana. Natamani iwe na mwendelezo hata baada ya tena, mnaweza mkaandaa ligi ya ma celebrities. Ukienda pale unakutana, I have that experience kwa sababu naenda pale, mimi naenda pale. Unakutana na mastaa, unakutana na wachezaji wa ligi kuu, unakutana na kila aina ya mtu pale. People, watu wanapenda mpira, watu wanapenda kukutana. Yaani free, watu wanaangalia game, mashabiki wanakuja kuangalia mastaa wao. Yaani naamini hata kuna mastaa walikuwa wanachukulia labda jambo la kawaida. Unaona, kitu. Na hii kwanza ni mwanzo, yani ni Ramadhani 10 la mwanzo. 10 la mwanzo. Tafasiri yake ni kwamba kuna 10 la pili, 10 la tatu. Watu wanaendelea kuburudika. Yaani ukienda pale love. Yaani wewe mwenyewe unaona hii Tanzania bwana tuna maisha. Yaani we have that. Sisi tuna aina yetu ya maisha. Yaani kuna maisha yetu sisi, yani bongo bongo. Yaani ukienda pale kila mtu yuko happy, vibe 100%, watu wana enjoy soka, wana enjoy mpira wa, tunaona talent zingine kutoka kwa wasanii, kutoka kwa celebrities,
Unasema kwamba una watu wako mkuja nao kabisa. Jamaa. Eh bwana. Umeshtuka naye. Huyu Bongo5 wewe ni media. Yaani watu wako na honest muda wote kaka.
wachezaji akina Zimbwe, akina Job, akina Kibabage, akina Baleke, akina Aziz Ki, wanaenda wanaangalia soka la mtaani. Mimi naita lile soka la mtaani. Watu wanaburudika, watu wanafanya mazoezi baada ya kufuturu, wanaenda pale wanakutana, wanabadilishana mawazo, watu wanatengeneza connection. You see? Yaani nimeona watu wa Simba na Yanga wanapiga story akina Ally Kamwe na watu kutoka upande wa pili. Just love bro. Love. Ukija kwenye timu za celebrity kuna Konde Gang FC, kuna Kings FC, ukija kwenye media Crown Media, ukija huku kuna nani wale Clouds Media, ukija huku kuna watu uchekeshaji upande wa pili, ukija huku kuna wafanya biashara. Pale tu sijaona Next Level FC, sijaona WCB FC, which is namuona Ricardo Momo kakake Diamond, namuona Idi Santos mdogo wake Diamond ambao ni ndugu, namuona Onesmo bodyguard wa Diamond, naona watu wengi ambao wako upande wa Diamond wanaenda. Nimemuona S2 Keys anaenda anaangalia game akina Mario akina nani. Of course kuna timu ya upande wa Mario. Understand eh? Watu wanajaribu kuuliza labda kwa nini Diamond na Diamond hajapeleka timu yake pale ya which I know Diamond na ALIKIBA ni wapinzani kibiashara. Yaani hiyo wala hata tusipinge. Sasa na Yanga na Simba kwenye career wanaofanya, yani wana ukinzani wa kibiashara, ndio Diamond na ALIKIBA. Hiyo imeshatengenezwa vile. Why? Asitokee mtu mmoja ajisacrifice tu. Love bro. Hamwezi kuua chochote. Yaani kumaliza huo utofauti zenu haimaanishi upinzani wa kibiashara umeisha. Alafu sasa hivi wala nyie hamna upinzani tena kwenye biashara. Hakuna. Yaani mimi nataka kuuliza tu, mwisho wa Diamond na ALIKIBA lini? Yaani lini tunaona wanapeana mkono for love, wanaanza kuongea, kubadilishana mawazo. Lini itakuwaje? Mbona watu wa Diamond wanaenda kuangalia hii Samia Cup? Mbona ndugu zake ALIKIBA wanakutana na kina Diamond, kina Abdul Kiba na stuff? Mbona isiwe nyie? Why? Yaani ni nini ambacho mlikoseana my brothers? Kitu gani hicho nyie mlikoseana kabisa? Yaani hii kufa kufa, yani staki. Nini ambacho hicho kilifanyika kikubwa kihicho? Mbona Harmonize? Harmonize love yuko pande zote sasa hivi. Harmonize anapiga WCB, anapiga Kings Music kila kona. Harmonize hana ugomvi na mtu tena. Hata jana nimeona Diamond kaposti ile posti za Trace. Ameposti clip yuko na Harmonize, kakutana na Harmonize. Harmonize ilipostiwa mara ya kwanza, lakini Diamond kushow kwamba hakuna shida na Harmonize, na yeye kaposti clip akiwa na Harmonize.
Manake hakuna ugomvi. Shida iko wapi? Diamond na Alikiba, hapo tatizo liko wapi? Yaani kwa nini hakuna sehemu inawakutanisha hawa watu? Why? Je, mnaona ni sahihi iendelee kuwa hivyo? Mimi naona hata kimuziki yenyewe hakuna upinzani sasa hivi. Yaani hakuna kitu ambacho sasa hivi tunasema labda wakikutana pamoja labda biashara zao zitakufa. Sasa hivi kila mtu ana maisha yake, tena wana maisha mazuri. Kila mmoja anamiliki media yake, kila mmoja anamiliki lebo yake, kila mmoja na business zake. Shida iko wapi hapa? Hawa wakutane tuone kuna siku wameandaa. Of course kwa upinzani wao ulivyo, kitu cha kuwashauri tu wakutane kwenye upande wa kibiashara, ije andaliwe tamasha, shows, waandae tour. Bro, hakuna kitu hakina mwisho, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Kila kitu kina mwisho wake tu. Hii kaa nayo mimi hapo. Kila kitu kina mwisho wake. Itafika tu mwisho, itafika tu, itafika. Kuna siku tutawaona hawa jamaa wako pamoja, wanasalimiana, huenda wakafanya ngoma ya pamoja, wherever, lakini ipo siku. Na kwa ukubwa wenu, ili tuweze kusongesha muziki wetu uende mbali, hawa jamaa wanatakiwa waungane. Kama kweli tunataka masuala ya magrami ya nini, hawa wanatakiwa kuungana. Imagine ipigwe kolabo moja ya Alikiba na Diamond. Imagine, vuta picha tu. Sisi tuna nafasi kubwa sana ya kupeleka muziki mbali sana. Basi tu vuta picha, wanaandaa tamasha Alikiba na Diamond la kuzunguka Afrika nzima, sio Tanzania, Afrika sio Tanzania, hapa hawezi kupata hela hivyo. Vuta picha tu, iandaliwe tamasha, wanazunguka Nigeria, watafanya show popote, South Africa watafanya show, kila taifa wataenda Marekani watapiga show, Ulaya watafanya show. Kwa hiyo kiukweli nimpongeze sana Alikiba. Nimpongeze sana Alikiba kwa kuja na hii Samia Cup. Samia Cup inakutanisha watu wengi sana, hata kwa watu wa media wanapata content. Yaani ndio hivyo wanavyotakiwa. Amekuja na idea ambayo imekuwa kubwa, yaani mwanzoni ilikuwa ni tuifanye kwa ajili ya Ramadhani. Lakini of course ukitaka iwe unique, iwe kwa ajili ya Ramadhani, lakini nafikiri kuna namna ya kuandaa hata mashindano ya celebrities. Wanajua kucheza mpira. Kuna vipaji vingi sana tunaviona. Timu ya Lamata kwa mfano. Timu ya Lamata inapiga mpira vibaya mno. Kwa hiyo inawezekana kupitia mashindano kama haya tukaja kupata talent zingine za kimpira. Vuta picha, Samia Cup ikatoa vijana wamechukuliwa ligi kuu. Inawezekana. Inawezekana. Hii Samia Cup ya Alikiba ikafikia level wakazalisha talent, talent zikaenda ligi kuu. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. So maana yake ni kwamba hii ni platform pia ya kuzalisha vipaji kama ilivyokuwa Ndondo Cup. Lazima hivi vitu viwe vingi sana. Mimi nimeenda pale, nimeenda kuangalia game, kuna talent bro. Kuna vijana wana talent. Mimi naamini kuna maagent pale wa mpira, kuna Shafi Dauda na Shadaka pale. Kuna talent ambazo zinatakiwa zipewe nafasi. Hapa lazima tumpongeze Alikiba. Yaani hiyo haino. Lazima tumpongeze Alikiba kwa kuja na hii idea. Hii idea itakuja kusaidia maisha ya vijana wengi. Wengi wameonekana. Hakuna kitu kina trend kama Samia Cup sasa hivi. Na ilianza kama masiara. Nao ni big issue kabisa. So nimeona mpaka watu wanatoa maoni wanataka iende mpaka mikoani. Samia Cup iende mpaka mikoani. Wanasema kuna talent nyingi mikoani. So hiyo kazi yake Alikiba, mimi najua ana kamiti, ana bodi na watu ambao wameandaa hii. Watu wanataka Samia Cup iende mikoani. Dodoma ichezwe Dodoma, wanataka ichezwe Mwanza, wanataka ichezwe Arusha, wanataka ichezwe mikoa mingine mingi. Najua hizi kufanyika mikoa yote, lakini ikipatikana usimamizi mzuri ikafanyika Dodoma Ramadhani hivi, ikafanyika Mwanza Ramadhani hivi, ikafanyika Arusha, Mbeya, Zanzibar. Understand that? Zanzibar wapi? Talent zipo nyingi sana. Talent zipo nyingi sana. Tutatoa ajira kwa vijana wengi mno. Big shout out sana my brother Alikiba. Hongera sana my brother Alikiba, na uzuri wake katika kila game Alikiba anaenda pale. Timu yake nafikiri imeshafungwa game ya pili mfululizo Crown. Wamechapiga game mbili mfululizo. Lakini uhakika kabisa ataendelea kusupport, na kwa sababu kaandaa yeye, sijajua zawadi ni nini actually, lakini yamevutia hata yasipokuwa na zawadi. Yamevutia sana.